Hakuna wiki ambayo wana Instagram hawajamtafutia maneno mwanadada Zari the Boss Lady. Zari amekuwa karibu sana na mashabiki zake, hivyo mara kwa mara kupitia mitandao mbalimbali anatuelezea namna ambavyo anaamka, namna ambavyo anaishi na watoto wake. Ni lifestyle ambayo watu wengi sana wanapenda kuiona kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini cha kushangaza zaidi, sio kila mmoja anapenda kile kitu ambacho Zari anafanya. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kuna sehemu Zari anateleza na kuna sehemu ambayo Zari anakosea kama mama. Zari mara nyingi sana amesifiwa namna ambavyo anaishi na watoto wake kwa furaha na amani, lakini watu wanasema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Zari itabidi avirekebishe, Zari itabidi aviweke sawa kabisa. Na ni vitu gani ambavyo watu wanaviongelea na watu wanasema kwamba Zari itabidi aweze kuwa makini sana katika malezi ya watoto kupitia hivi vitu? Kwanza kabisa watu wanasema Zari sasa hivi yeye pamoja na watoto wake vitu ambavyo wanavifanya ndo hivyo, kucheza mara kwa mara na vitu kama hivyo. Lakini watu wanasema huu muda Zari ilibidi atumie muda huu katika kuwaelimisha watoto wake na kuwafanya watoto wake waweze kuwa katika maadili ya dini. Hayo ndio mambo ambayo watu wanaongelea Instagram. Wanasema mara kwa mara utakuta Tiffah anacheza, utakuta Tiffah anacheza nyimbo za kidunia na vitu kama hivyo, na kuna baadhi ya video ambazo Tiffah anakuwa anaingizia sauti, anaongea na vitu kama hivyo. Watu wanasema kwamba hivi haya mambo hayatamfaa Tiffah katika siku zake za mbeleni hizo, kwa sababu Tiffah ni mwanamke na Tiffah ilibidi aweze kukulia katika malezi ya dini na vitu kama hivyo. Japokuwa kuna baadhi ya video ambazo utakuta Tiffah anasali na nini, lakini Watanzania wanasema Zari amebezi sana kumpotosha mtoto wake katika malezi, kwa sababu video ambazo anarekodi ni kucheza sana, ni vitu ambavyo havijengi namna yoyote katika maisha yake ya baadaye. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema. Lakini kuna hii video ambayo Zari ameposti siku ya jana. Hii video inamuonyesha Zari pale nyuma amevaa nguo za kulalia na hisi, na zinaonyesha sehemu yake kubwa ya mwili, zinaonyesha kitovu, zinaonyesha maeneo ya kifuani na vitu kama hivyo. Watu wanasema sasa imagine mtoto anakuwa anamuona mama yake anatupia video kama zile mtandaoni. Unahisi mtoto huyo akikua atakuwa katika malezi ya aina gani? Atakuwa anafanya nini hapo siku za mbeleni? Hizo ni comments mbalimbali pamoja na maoni mbalimbali ambayo watu wametupia, lakini mimi moja kwa moja nikurudishe, Zari anajitahidi sana kulea watoto wake, kwa sababu ukiachana na hizi video ambazo watu hawazipendi, lakini pia kuna video ambazo utakutana na Zari anamfundisha Tiffah namna ya kusali kabla ya kulala, namna ambavyo Tiffah ataweza kuombea familia yake Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo Zari anavifanya tu, lakini Watanzania pamoja na mashabiki mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia kurasa mbalimbali za Zari, hayo mambo hawayaoni, na vitu ambavyo vinaonekana ni vile ambavyo Zari anavifanya mara kwa mara. Kama ndio hivyo, utakuta amevaa nguo ambayo haina maadili, na utakutana na video kama hizo ambazo anakuwa ana have fun na Tiffah, lakini watu wanasema kwamba this is too much. Mtoto itabidi aweze kutulia katika malezi mazuri kabisa na sio kurekodi video za kurukaruka muda wote na zisizo na maana wala maadili kwa siku za mbeleni. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu kuwa na sisi muda wote, na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.